Hakika tunahesabu masaa sasa, baada ya kuhesabu mwezi, kuhesabu wiki, kuhesabu siku, kwenda kushuhudia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans dhidi ya USM Alger. Mchezo huo utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, na mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Mzee wa data, bwana, tumezungumza mengi kweli kweli kuelekea kwenye hii fainali, lakini kubwa zaidi bwana,
Naam, naam, naam. Kabisa. Leo una nini leo?
mengi sina jipya kwa kuwa mengi tumeongea. Kwa hiyo sasa wakati huu nataka zile small small details ambazo zimejificha zile za next level.
Picha vile.
Ndio najua huwezi ukakosa bwana, maana mengi tumezungumza. Kwa hiyo wakati huu mzee wa data, nataka nikukabidhi kipaza hiki, kipaza sauti, ili utuambie hizo small small details ambazo zimesalia kuelekea kwenye mchezo. Ni muhimu sana, maana sisi Data Sports hatuwezi kubeba mabox kuwapelekea Yanga Afrika.
Ni kweli. Kabisa.
Sisi kama Data Sports mchango wetu kwa Young Africans, kwa taifa ndio huu.
Naam.
Karibu.
Small small details.
Ndio.
Bwana, shukran.
Ndio.
Nashukuru kunikaribisha katika jukwaa hili kwa ajili ya kutoa mchango huo unaowasema, kwa sababu ni kweli kama Yanga watafanikisha hili wakatwaa ubingwa, mwisho wa siku itakuwa historia, ni rekodi, na sisi katika vizazi vyetu tutasimulia kwamba mwaka fulani, tunazungumzia msimu 2022-2023, nasi tulikuwepo tukashuhudia na tulizungumza kabla kwamba Yanga wanakwenda kucheza fainali, na dua zetu na maombi kama ilivyo kwa Watanzania wengine na wazalendo ni kuitakia kheri itwae ubingwa, na pengine watatwaa na tutajisifu zaidi nyakati hizo tukishakuwa tumeenda zaidi umri.
Okay. Ndio. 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 Yes, data. Ndio.
Sasa unazungumza jambo la msingi ndugu watazamaji, anazungumzia small small details, vitu vya kujificha ambavyo ni zaidi ile ya kusema 4 2 3 1 mfumo, lakini sasa kuna vitu vya kujificha ficha pengine vitakuwa na msaada kama unavyosema. Labda kwa leo hii mimi niseme nimeifuatilia USM Alger katika ligi kuu yao ya Algeria, kwa sababu timu ndio ile ile, wachezaji ndio wale wale, sio?
Ndio. Okay. Wale wale, ndio, ndio.
Ijapokuwa michuano tofauti. Wao hivi sasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya Algeria, wenyewe wanaita Ligi Professional 1, wako nafasi ya 8.
Ndio.
Wamecheza mechi 21, wana pointi 32. Wamefunga mabao 25, wameruhusu mabao 17. Hapa penye mabao hapa ndo nataka nipazungumzie.
Okay, karibu.
Yes. Iko hivi, katika mabao waliofunga, si nimesema wamefunga mabao 25.
Ndio. 25, ndio.
Sasa katika haya mabao 25, matano yamefungwa na mabeki wao. Beki wa kulia nazungumzia Saad Redwan ana bao moja.
Ndio. Ndio. Okay.
Mabeki wawili wakati wale hapa nazungumzia Zinedine Belaid.
Okay.
Belaid ana mabao mawili, lakini pia Adem Alilet ana mabao mawili.
Ndio. Okay.
Ukijumlisha haya utapata mabao matano. Matano haya maana yake ukiyalinganisha na mabao 25 waliofunga, tukifanya ukokotozi ili kujua kiwango chao cha mchango wa mabao katika mechi 21 walizocheza kwenye ligi, maana yake itakuwa ni 5 chini 25 mara 100 tutapata mchango hapa 4, sio?
Ndio. Ndio, ndio. 25, 100, ndio. Ndio.
Mchango wa 20%. Kwa hiyo 20% ya mabao yote yaliyofungwa na USM Alger katika ligi kuu ya Algeria yamefungwa na mabeki watatu. Nazungumzia, nakumbushia tu Redwan ambaye yeye ni beki mbili, beki wa kulia.
Ndio. Ndio.
Watamuona yeye mgongoni huwa anavaa nambari 19. Sawa eh? Lakini kuna beki huyu Adem Alilet, yeye mgongoni nambari 21 amefunga mabao mawili.
Ndio.
Alafu Zinedine Belaid yeye mgongoni namba 4 amefunga ya mabao mawili Belaid.
Okay.
Kwa hiyo ni 20% ya mabao yote.
Ndio.
Maana yake ni nini? Yanga wanapocheza nao wajue wasaka mabao wa USM Alger ni pamoja na hawa mabeki, si ndio?
Na beki wao. Ndio.
Yes. Hilo ni jambo la kwanza dogo dogo, si unasema small small details, si ndio eh?
Small small details, yes.
Lakini sio hilo tu, pia kuna jambo lingine katika haya mabao waliofunga hawa mabwana kuanzia dakika ya 40 katika mechi za 21 zilizocheza za ligi kuu ya Algeria, nimefuatilia dakika 40 mpaka dakika ya 60, hapa wanafunga sana mabao, wameshafunga mabao 8.
Ndio. Ndio. Okay.
Yaani katika yale mabao 25 waliofunga, Manane wameyafunga katika kipindi hiki kwa mechi tofauti tofauti, ambayo hii ni sawa sawa na kusema 8 kwa 25 tukizidisha mara 100 utaona hapa moja hapa 4, 32% ya mabao yote katika ligi kuu ya Algeria wameyafunga katika dakika 40 mpaka 60.
Okay. Ndio.
Small small details.
Ndio.
Maana yake benchi la ufundi la Yanga na wachezaji wao wajue hawa mabwana wana kawaida, wana desturi, si ndio eh?
Ndio.
Kwamba kuanzia muda huu ambao ni dakika 5 kabla kipindi cha kwanza kuisha, maana yake na dakika 15 za kwanza za kipindi cha pili ndio hufunga mabao mengi, kwa sababu 32% ya mabao yao katika ligi kuu ya Algeria hufunga katika muda huu.
Ndio.
Tena kwa kugawa zaidi, dakika 40 mpaka 50 wamefunga 4, alafu dakika 50 mpaka 60 wamefunga 4.
Manne, okay.
Jumla ni mabao 8.
Ndio.
Hawa mabwana unasema small small details.
Details.
Sawa, twende.
Ndio.
Hawa mabwana sio wamefungwa? Wamefungwa mabao mangapi nimekwambia? 17.
Ndio.
Wao wamefunga 25. Sasa katika yale mabao 17 waliofungwa, 7 wamefungwa katika dakika ya 60 mpaka ya 70.
Eh?
Umeshaelewa? Maanake dakika 40 mpaka 60 wamefunga mabao 8, lakini wakati wanasherehekea hayo mabao kwa ujumla tunaweza kusema dakika 60 mpaka 70, 7 yakafungwa na wapinzani.
Ndio. Mabao 8, ndio. Kwenye dakika 10 tu zimetosha kuadhibiwa sana.
Mabao 7.
Ndio.
Kwa hiyo huwa na kawaida kwenye ligi kuu ya Algeria dakika 60 mpaka 70 wavu wao umetikiswa mara 7 katika mechi tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Mara 7, ndio. Okay.
Kumbuka 40 mpaka 60 wamefunga 8, alafu katika dakika 20 wamefunga goli 8, alafu dakika 10 wameruhusu goli 7.
Ndio. Ndio. Kwenye dakika 10 wao wameruhusu mabao 7.
Small small details.
Details. No blah blah.
No blah blah.
Ndio.
Sasa twende kwingine.
Ndio.
Ningependa unipeleke kwenye kikosi.
Okay. Bana sasa tukashuhudia kikosi.
Yes. Ndio. Ndio.
Nisaidie na mimi hapo.
Sawa.
Ndio.
Yes. Mambo yako ya whiteboard.
Mambo yangu.
Niliomba ikaja bila shaka.
Na umeipata.
Mnatisha.
Sasa hapo bwana ukisikia Data Sports no blah blah.
No blah blah. Okay.
Na hii ndio tunamaanisha kwamba no blah blah.
Yes. Yeah. Sawa.
Karibu sasa kwenye kikosi.
Sasa hapa bwana, sisi komini ilipahitaji kwa ajili ya hizo tunasema small small details.
Ndio.
Hapa watazamaji wako itabidi wasamee tu, mchoro hujakaa vizuri sana. Katikati ya uwanja pembeni pembeni, si ndio? Baki katikati ilibidi walau pawe hapa nafikiri, si ndio, ili wachezaji wakae vizuri zaidi.
Okay, sawa.
Lakini yes, picha ya jumla ni kwamba watazamaji, ni kwamba hapa hii ndio USM Alger, upande huu huko ndio Yanga, sawa?
Lakini ni kwa ajili ya mchoro tu wataelewa, ndio. Yanga Africa, yes.
Yes. Na mimi sitaki kuumbua chochote kuhusu Yanga kwa sababu dunia ni kijiji.
Ndio.
Data Sports itakuwa inafika kule Algiers, wapo wanaojua Kiswahili. Kiswahili kimetamalaki sasa hivi Afrika nzima, sio?
Ndio.
Na serikali ya awamu ya 6 kupitia Wizara ya Elimu, kupitia na idara mbalimbali zinazohusiana na masuala ya utamaduni, kwa ushirikiano pamoja, kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, kupitia SADC, Kiswahili kimeendelea kukua.
Ndio.
Sitashangaa kama Algeria nao wanakijua Kiswahili. Sasa tukiongea siri za Yanga, small small details zisije zikawasaidia wa Algeria.
Ndio.
Sisi tunazungumza kuhusu USM Alger.
Yes, ndio.
Sasa hawa mabwana, kwa makadirio tu ni kwamba wakicheza ugenini, kadiri nilivyoona katika mechi 10 zilizopita za hatua ya makundi, 2 za robo fainali na 2 za nusu fainali, wakiwa ugenini huwa wanaanza kama ifuatavyo.
Ndio.
Mfumo wanaanza walinzi wanne, mabeki viungo wa ulinzi wawili, viungo wa ushambuliaji watatu, alafu mshambuliaji pale mmoja.
Ndio. Ndio.
Na tukienda ndani zaidi ni kwamba huyu anakuwa ni Osama Ben Bout, mgongoni namba 25, si ndio eh?
Ndio.
Beki mbili huyu ni Saad Ridwan namba 19, lakini beki tatu huyu ni Haithem Lusif mgongoni namba 12.
Ndio. Ndio.
Halafu mabeki wa kati hapa kuna Zinedine Belaid mgongoni namba 4, halafu kuna Aden Alilet yeye mgongoni nambari 21.
Okay. Okay.
Halafu hapa anakuwepo Osama Chita mgongoni namba 6, Osama Chita mgongoni namba 6.
Ndio. Ndio.
Lakini hapa anaanza mgongoni namba 14, huyu anaitwa Ibrahim Benzaza namba 14. Halafu hapa kushoto kuna mtu huyu mshambuliaji wa kimataifa, mchezaji wa kimataifa kutoka Botswana anaitwa Tumisang Orebonye, yeye mgongoni namba 31.
Ndio. Okay.
Halafu hapa katika mechi kwa mfano dhidi ya ASEC ugenini, hapa alicheza mzee mzima mmoja hivi anaitwa Abdelkrim Zuari, au tunaweza kusema Abdelkarim Zuari, mgongoni namba 11.
Okay. Ndio.
Yes. Halafu hapa badala ya kuanza Khalid Busiliu Mgongoni namba 23 ambaye ndo anaongoza kwa mabao katika timu amefunga mabao 4. Wakianza ugenini huwa haanzi yeye. Badala yake anaanza kuna mtu anaitwa Islam Merili mgongoni namba 8. Sawa eh?
Okay.
Yes. Alafu katika cheza yao sasa mimi sitaki kuizungumzia timu nzima kwa sababu tumeshafanya hivyo mara kadhaa.
Ndio.
Nataka nizungumzie hizo small small details. Hawa mabwana, huyu kipa Osama Ben Bot ameshapiga pasi 108 katika mechi 10 zilizopita.
Ndio.
Katika pasi 108 alizopiga 50 kampa huyu bwana huyu Alilet pasi 50.
Okay.
Sawa. 34 kampa huyu bwana huyu 34, namaanisha Zinedine Belaid. Sasa ukichukua 34 34 jumlisha 50, hii ni sawasawa na pasi 84.
Ndio. 84, ndio.
84 katika 108 ni sawasawa na asilimia 77.7777 to infinity, around asilimia 78.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wajue kumbe kipa Ben Boot akitaka kutoa pasi, uwezekano wa kutoa pasi kwa hawa mabwana wawili ni asilimia 78.
Ni mkubwa sana, okay.
Yes. Pasi 10 huwa anazipiga huku kwa center forward wao, mshambuliaji wao Ayman Mahias, sikumtambulisha huyu, mgongoni namba 18.
Okay.
Asipoanza yeye anaanza Ismail Belkasim mgongoni namba 7, itategemea, si ndio?
Ndio. Okay. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo asilimia 78 ya pasi zake anapiga hapa. Wakati akifanya majaribio kutaka kupiga pasi, wamfanyie hiyo high pressing kupitia maeneo yao, wajue anapiga hapa au hapa. 10 ndo anazipiga huku kwa mshambuliaji wao. Upo small small details.
Ndio.
Lakini hiki ni kiashiria kwamba huyu bwana sio mzuri kwenye footwork, kwenye miguu, kwa sababu angekuwa mzuri nyingi angezipiga kwa kuzisafirisha katika ng'ambo ya pili ya uwanja au akawapigia na wachezaji wengine.
Ndio. Sio mzuri kwenye footwork. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa mfano mwenzake huyu hapa tunazungumzia Djigui Diarra.
Ndio.
Djigui Diarra katika mechi 10 huyu sikapiga pasi 108. Djigui Diarra kapiga pasi 248.
Okay.
Sawa? Yes. Na katika hizo 95 kazipiga kwa wapinzani, yani kawapigia wachezaji wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja.
Eneo la wapinzani, yes.
Small small details.
Ndio.
Lakini tunakuja. Kumbuka Cisco na watazamaji wako, baada ya mechi 10 USM Alger wamefunga mabao mangapi? 17.
17.
Wameruhusu mabao 8.
Manane, ndio.
Haya 17 sasa. Unajua wameyafunga nani? Kama ifuatavyo.
Ndio.
Huyu beki Red One ni beki mbili huyu.
Ndio.
Huyu bwana katika mabao 17 kafunga mabao mawili, katoa assist 3. Yani pasi saidizi za mabao.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo katika mabao 17 yeye kachangia mabao 5.
Na ni beki huyo.
Beki huyu na urefu futi 6.
Ndio.
Yes, sawa eh?
Ndio.
Haya. Unamwona huyu bwana huyu Zinedine Belaid katika mabao 17 kafunga mawili, hana assist.
Ndio. Ndio.
Unamwona huyu bwana huyu, namaanisha Adem Alilet, kafunga mabao 3, katoa assist 1.
Ndio. Beki huyo na mabao matatu.
Beki wa kati ana mabao 3, ana assist 1 na ashakamatwa offside.
Ndio. Na assist moja. Ha? Hakuishia hapo tu.
Small small details. Maana yake ni nini?
Ndio.
Ukichukua haya mabao aliyochangia, ila huyu ana 0. Huyu mechi 10 alichofanikiwa ni kutoa assist 1.
Assist moja, okay.
Huku ni weak link katika maeneo ambayo Yanga wanaweza kuyatumia kupiga mashambulizi mfululizo na wakapata mabao kama wakiweza, ni pamoja na upande huu, kwa sababu huyu mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, lakini anacheza kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo na mara nyingi na yeye ndo mfupi kuliko wote, kwa sababu ana urefu wa futi 5 na inchi 10, wakati hao wote futi 6, futi 6, futi 6, futi 6 inchi 2. Sawa.
Ndio.
Sasa ukichukua mabao manne, yani matatu aliyofunga na moja la assist aliotoa Adem Alilet, tunapata manne. Jumlisha mabao mawili ya Zinedine Belaid yatakuwa mangapi? 6.
Ndio.
Jumlisha mabao mawili ya Redwan yanakuwa 8.
Ndio. Okay.
Jumlisha assist pasi saidizi 3 yanakuwa mabao 11.
11.
Kwa hiyo mabao 11 kati ya 17 ya USM Alger yamesababishwa, yamezalishwa na hawa mabeki watatu, ambayo hiyo ni sawasawa na asilimia tunaweza kusema, manake itakuwa 11 chini 17 ukizidisha mara 100 utapata almost around, yani tuseme asilimia 65 ya mabao yote ya USM Alger yamelala kwa hawa watatu.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. 65. Mabeki.
Yes.
Mabeki wao wana, ndio.
Adem Alilet, Zinedine Belaid na Saad Redwani, asilimia 65 ya mabao yote ya USM Alger wanayafunga wao.
Ndio.
Niulize kwa nini? Niulize kwa nini? Nasubiri swali.
Nimepata mshangao kidogo mzee wa data.
Shangafu niulize.
Sawa, kwa nini?
Kwa nini? Iko hivi. Hawa mabwana kama unakumbuka vizuri, Na nawakumbusha watazamaji wako, katika mabao yao 17 wameyafunga kama ifuatavyo. Mabao 6 kona.
Okay. Ah.
Kona katika mabao 6, katika mabao 17.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mabao 4 yametokana na papatu papatu, purukushani za mipira ya kurusha.
Piga nikupige.
Kurusha, mipira ya kurusha.
Ndio. Okay.
Mabao 3 yametokana na matatu yametokana na faulo, free kicks tunasema.
Ndio. Ndio.
Free kicks ndogo, sio free kick kubwa.
Okay.
Free kick kubwa ujue inaitwa penalty.
Ndio. Penalty.
Mabao 2 penalty.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Hasa jumla mabao mangapi? 6 jumlisha 4 10. 10 jumlisha 3 13, jumlisha 2 15 katika mabao 17.
10, 13, 15.
Sasa hawa ndo mabao yenyewe ndo yamepatikana kwa mtindo huu.
Okay.
Huwa kwa mfano hizi kona hizi zilizozaa mabao 6, kona zinapigwa outswinger, yani kona zinazokuja ndani ili zifungwe. Hawa wana urefu wa futi 6. Huu ndo muda pekee huwa wanakuwa huku. Mara nyingi wako katika eneo lao. Kwa hiyo zikija hizi kona wanaunganisha kwa vichwa bao. Kwa mfano mechi ya robo finali walicheza dhidi ya FAR Rabat, vinara katika ligi kuu, msimamo wa ligi kuu namba 1 kwa ubora barani Afrika, Botola, ligi kuu ya Morocco, FAR Rabat.
Okay. Ndio.
Walivyoenda kucheza na USM Alger kule Algeria, walifungwa 2-0.
Ndio.
Mabao yote mawili yalikuwa ya kona.
Hatari kweli kweli.
Yes, na mfungaji alikuwa ni pamoja na Belaidi. Umeshaona eh? Kwa hiyo ndivyo magoli wanavyoyafunga.
Okay.
Hawa wamechangia 65%. Small small details.
Ndio.
Nikupe lingine. Hawa mabwana hawa mabeki hawa sio wazuri pia kukakaa na mpira kutuliza nao.
Ndio.
Yaani hawana uwezo kama, au tuseme hawana, au ndo staili yao ya kucheza, tabia yao. Hawana uwezo kama anaofanya Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Lomalisa Mutambala na mtu wa pembeni hapa Juma Shabani au Kibwana Shomari pamoja na kipao Djigui Diarra.
Juma Shabani.
Kwa sababu mipira manake hawa wameshaonyesha katika mechi hizi 10 zilizopita mabeki wa Yanga. Wao ndo chanzo cha utawala wa mechi wa Yanga dhidi ya wapinzani wao. Wana uwezo mkubwa sana kuchezea mipira.
Ndio.
Au usioshe ovyo ovyo.
Okay.
Ndio maana ukimuondoa Mwamnyeto mwenye aliyebutua mipira mara 35, wengine wote hajatimiza mara 35.
Ndio.
Sawa. Lakini hawa mabwana hawa wawili hao, Adem Alilet na Zinedine Belaidi ndio vinara wa kubutua mipira katika mechi 10. Huyu bwana unajua kabutua mipira mara ngapi?
Hapana.
Mara 39.
Okay.
Mechi 10 kabutua mipira mara 39.
39.
Upo.
Ndio. Pacha wake.
Pacha wake kabutua mara 35. Kwa hiyo wawili peke yake washabutua mara 39 jumlisha 35 na 4 mechi 10.
Okay. Inakuwa 74.
Hawa maana yake si wazuri sana kukaa na mpira ule kampa kampa tena.
Yes. Ndio.
Wakipata nafasi au wakishambuliwa kidogo hawana mbwembwe, wanabutua. Sawa. Sasa maana yake ni kwamba ukikaa vizuri na kwa press, huyu mwenyewe naye huyu ashabutua mpira mara 26.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Huyu yeye ni wiki kidogo kubutua mipira, kabutua mara 14. Kwa hiyo ukichukua jumla huyu mara 14, huyu mara 26, na kwa ngapi?
Ah.
Beki wa kushoto na kulia. 26 jumlisha 14 40.
Kwa 40.
40. Hawa mabwana mara 74.
Ndio.
Lakini hasa hawa ambao ni wakali, hawajiamini kupata, wanabutua.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kina Fisto Kalala Mayele alikuwa kwenye kiwango sana hivi sasa akiwa na mabao 6 kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, kinara wa mabao, ana assist 3, kachangia mabao 9 kati ya 15 ya Yanga, sawa sawa na 60% ya mabao yote mchango wake ya Yanga katika kombe la shirikisho.
Ndio.
Akija akifanya hizi pressing zake anaweza kaambulia kitu.
Ndio.
Lakini kama atakuwepo Bernard Morrison au Kennedy Musonda, kama atakuwepo kina Aziz Ki, kama atakuwepo Mudathir Yahya, basi akiwa yeye wakati wanashambulia atakuwa anaongeza idadi huko ya washambuliaji.
Ndio.
Lakini pia kama atakuwepo Tuisila Kisinda au Jezu Moloko, Dennis Nkane au yeyote atakaopangwa, Mzize, maana yake wana uwezo wakaambulia kitu kwa mabeki hao, kwa sababu pamoja na kipa wao si wazuri sana kukaa na mpira.
Morocco, yes. Mzize. Ndio.
Yes, kwa sababu ya takwimu hizo nilizokupa, small small details, nadhani inatosha.
Ndio.
Labda kingine kidogo hapa, tuombe Mungu sasa wa Tanzania, mvua ya Dar es Salaam itabirike.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukashangaa siku ya mechi kuanzia saa 8 inanyesha, ikifika muda wa mechi ule inaacha, inafanya uwanjani kuna kwa baridi taratibu safi, alafu watu wakakosa pumzi ya moto ile anayezungumzaga Ahmed Ally wa Simba.
Okay. Yeah. Ndio. Mvua inakata. Ndio.
Sasa ni kuomba kwamba Kijua kiendelee kwa kikali. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Hiyo nayo ni faida nyingine ya kijiografia. Hawa mabwana kama ilivyo kawaida ya nchi za jangwa, Algeria, soka wapigi mchana. Mchana jotoridi ni kali sana sana. Wakati mwingine nchi za jangwa jotoridi inafika mpaka degree Celsius, degree za centigrade mpaka 50 plus.
Ndio.
Lakini 40 kwenda 50 ni kitu cha kawaida. Soka halichezeki mchana.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwa sababu ya kijiografia huwa hakuna tunaita cloud cover. Matokeo yake usiku, mchana si joto baridi kali sana, usiku baridi kali sana. Kwa hiyo wao soka huwa wanacheza usiku. Usiku maana yake wanacheza, wanakuwa kama watu wa Ulaya Ulaya hivi. Hawajazoea kucheza cheza yetu sisi ya nchi za kitropiki kama kwetu ya nchi za ukanda wetu ambako jotoridi ni kitu cha kawaida kwetu sisi, tushazoea. Si ndio? Sasa kikipigwa hicho hiyo saa 10 alafu kwa hamna mvua, nayo inaweza ikasaidia fulani fulani, japo sio 100%, lakini ina mchango wake wa kijiografia. Small small details.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi tu, pamoja na yote ninayosema, Mungu awasaidie Yanga na benchi la ufundi, wachezaji waamke wakiwa timamu wa kimwili, kiakili, ili wapokee vyema mafunzo ya Mwalimu Nabi na benchi lake la ufundi kina Cedric Kaze, video analyst Yusuf Khalil na wengineo, ili wa execute, watimize huo mpango kazi na kuhakikisha wanapata ushindi mnono, kurahisisha kazi katika mechi ya marudiano, ili hatimaye ubingwa wa kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu la Tanzania ubaki hapa nchini. Hilo linawezekana. Kubwa zaidi, kujituma mwanzo mwisho. Yani katika mambo yote watazungumza mambo ya ufundi, lakini kujituma kwa maana kwamba mipira 50-50 yote iwe inaangukia kwa Yanga, kwa wachezaji wa Yanga.
Ndio.
Hilo likifanyika na wakitimiza mpango kazi wa Mwalimu Nabi ambaye ni fundi, amethibitisha huwa ananyumbulika kulingana na mwenendo wa mechi. Mpinzani wa aina yoyote akimiliki anajua achezeje, lakini wakati mwingine anabosi mchezo.
Ndio.
Bila shaka atapata matokeo. Na ni matarajio yangu Yanga watamiliki zaidi mpira, kwa sababu ama bwana pamoja na kocha Abdelhak Benchikha amesema kwamba amekuja kutafuta pointi 3.
Hawajaja kucheza tennis wao.
Na wasiwasi wataendelea kufanya walichofanya dhidi ya ASEC Mimosas, kwa sababu karibu 7 walibaki nyuma. Hapa mbele hapa kidogo ya duara wa katikati alikuwepo Ayman Mahias mshambuliaji wao. Alafu huyu Brahimi Benzaza alisimama hapa, halafu kuna mtu anaitwa Islam Merili ndo alikaa hapa kwenye mstari. Unaona hapa wawili ndo wako katika nusu ya wapinzani ASEC Mimosas walipocheza kule Ivory Coast.
Kwenye eneo la wapinzani, yes.
The rest wachezaji wote unaojua walikuwa katika nusu yao huko. Hapa nazungumzia Osama Chita, nazungumzia Tumisang Orebonye kaja hapa na walibezi zaidi kushoto, unazungumzia Adem Alilet na mwenzake alikuja hapa, alafu huyu Haithem Lusif alikuwa havuki anakuja hapa, Redwani naye alikuwa anakuja hapo, walikuwa kwa mtindo huu. Kwa hiyo muda mwingi walifanya ukuta uwe mgumu zaidi. Bila shaka ndivyo watakavyocheza, lakini Nabi na benchi lake la ufundi najua wana majibu.
Ndio.
Mungu awasaidie, bila shaka watafanya kile Watanzania wanakitarajia. Nadhani ile small small details nimezigusa vya kutosha.
Yes.
Au
Ndio, inatosha. Na nashukuru sana.
shukrani jazila.
Usiondoke, usiondoke.
Nisiondoke.
Usiondoke. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Haya bwana. Sawa.
Bwana, wewe una kitu. Kwa uchambuzi huu wa small small liters kuelekea finali utafika mbali.
Nini tena? Badala mikimbio.
Una kitu utafika mbali. Nisikilize mimi.
Shukrani jazila.
Eti mtazamaji wetu unasemaje? Mimi namwambia Ramadhani Mbwaduke ana kitu na utafika mbali huyu. Una kitu mzee.
Basi na iwe hivyo inshallah.
Bwana, sisi Data Sports tunakushukuru sana. Na tunakuambiaje?
Shukran jazila.
Wewe una kitu, wewe utafika mbali.
Kwa heri bwana Cisco bwana.
Yes, mtazamaji wetu ni Ramadhani Mbwaduke huyo. Mzee wa data ametoka kuchambua kiufundi kweli kweli. Nyuma ya kamera ni Brian James. Mimi naitwa Nicholas John. Ramadhani Mbwaduke underscore, Ramadhani underscore Mbwaduke pia unaweza kusearch hivyo Instagram ili uweze kupiga naye story Ramadhani underscore Mbwaduke. Mimi unaweza kunitafuta Instagram kwa jina la Cisco J underscore 5. Bwana, fanya hivyo. Hii akaunti ya Cisco J underscore 5 ni mpya, tumeifungua hivi karibuni, kwa hiyo inahitaji wadau wengi kweli kweli ili tupige story za michezo na burudani. Tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.